Asalamu alaikum mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Open Mic za Didas TV. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi Juni mwaka 2025. Tupo ndani ya jiji la Baraka. Hapa tuko katika kata la Matata ambako tuko kabisa hapo, ukiona kwa nyuma ni pwani ya ziwa Tanganyika. Hapa tunakutana na mzee ambaye anapatikana kwenye eneo fulani ambako kuna maandalizi, hatujui ni maandalizi gani. Mzee, majina yako unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Patrick Isa. Mimi ni mkaaji wa hapa Baraka.
Mzee Patrick Isa, hapa tunaona kuna sura inaashiria maandalizi fulani hivi. Kuna nini kinachoendelea?
Kwa kweli ndio hapa tuna maandalizi fulani ambayo tuko nayo ya hii kitu ambayo tunatengeneza hapa beach. Ndio ambayo tuko naandaa hapa jinsi unaiona.
Na huenda unaweza kututambulisha jina la bichi yako?
Hii inaitwa Snack Beach La Bonne Fresh.
Bichi yenyewe Snack Beach La Bonne Fresh. Na hii inaitwa Snack Beach La Bonne Fresh, ambayo tunakutana na mzee Isa Patrick ambaye mwenyewe ndo boss wa Snack Beach. Mzee Isa, hapa kutakuwa vitu gani zaidi ambavyo huenda vitafurahisha wale ambao watakuwa wageni wenu?
Hapa vitu ambavyo tunaandaa hapa ni vitu vingi. Ya kwanza hapa tutaweka restaurant na itakuwa restaurant ya tunaweza kusema VIP. Sasa kisi wengine wanasemaka restaurant vraiment ya mzuri sana, sababu tuliona ndani ya mji wetu wa Baraka vraiment hatuyakuwa na restaurant kabisa za mzuri sana zenye unaweza kuwa na mgeni wa maalum na kusema naweza kumpeleka ku restaurant kabisa ya kukamilika. Alors ile restaurant tunaiandaa hapa. Na cha pili hapa tutakuwa na vinywaji kama kawaida, na tutakuwa na michezo mbalimbali ya watoto. Tuliandalia pia watoto kwa sababu najua nafasi kama na hii ni lazima tutilie watoto nao michezo, kwa sababu wakuwe na furahia. Inaweza kuwa nafika ma weekend mwa fulani fulani hivi, wazazi wanasema leo hakuna kupiga kunyumba, twende tutakulia ku beach, ku snack beach. Tunaenda na watoto, watoto watafurahi, watacheza kwa ile maje mbalimbali ambayo tuna prepare hapa.
Na huenda tuzungumzie ulisukumwa na msukumo gani ili kutengeneza kitu kama hiki, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvitengeneza, lakini kwa nini usifanye duka ili ufikie kupata mawazo ya kufanya bichi?
Ndio kama mimi nilifikia kuwaza hiki kitu ya kutengeneza beach, kwa kweli niliona hapa kwetu Baraka watu wengi wanapenda sana maisha ya beach, lakini beach ilikuwa haiyakuwa. Beach hapa Baraka ilikuwa bado haiyakuwa. Alors ndio maana ilinituma niangalie gisi ya kuandaa beach kweli ambayo inaitwa beach yenye kila mtu anafika, donc kusikue umbalimbali na beach kama vile tunaonaka Bujumbura pale Kajaga. Nilitaka ile ile maimage ya zile mabichi zinakuwa pale Bujumbura pale Kajaga, na mimi niilete hapa kwetu Baraka juu ya maendeleo.
Yaani unakamilisha kwamba bichi hii itakuwa bichi ambayo inafanana na bichi zile za majiji yale majiji makuu kama Bujumbura na eneo nyingine kama Kinshasa na eneo nyingine.
Ndiyo itafikia hivyo hivyo na itapita na zingine kwa sababu ukiangalia vizuri hii beach na nafasi zingine ambayo ushatembea humu mu province yetu ya Sud Kivu, kama ulishatembea kabisa mafasi mingi sana, utakutana na hii beach inapita mafasi zingine za mingi. Na ndio maana ilinisukuma sana na mimi nifanye kitu kia maendeleo kizuri cha kuvutia, hata mgeni akija aseme kweli Baraka kuna maendeleo.
Naona bado kazi zinaendaenda humu ndani, watu wana michakato ya kazi, vitu havijakuwa sawa. Sijui ni tarehe gani ambazo mutainua moja kwa moja kazi kuanzishwa rasmi katika bichi hii.
Asante sana. Kama gisi unaona vitu viko na tengenezewa kweli, hatujamaliza kabisa kabisa, lakini mpango ambao tunao wa kufungua hapa ni le 30 juin, ile siku ya independence yetu, njo tutafungua milango yetu ya hapa ku beach, Snack Beach, La Bonne Fresh.
Na nikifikiri tarehe 30 ya mwezi huu, mwezi Juni, kutakuwa na viongozi wengi ambao watasherekea siku ya uhuru nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako taarifa tulizonazo ni kwamba watakuwa katika jiji la Baraka. Sijui upande wako kama mwandalizi wa beach, wa Snack Beach la Fresh, unasemaje kuhusiana na wale ambao watasherekea siku ya uhuru ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika eneo hili?
Ndiyo, kuna wakuu viongozi wa province watakuwa hapa kama vile gavana makamu, vice gouverneur Jean-Jacques Elakano atakuwa hapa, na ni yeye ambaye atakuja kukata riba ya hii nafasi yenye tuko kwayo hapa. Ndio.
Na ina maana kwamba kitu ambacho kitazinduliwa moja kwa moja na gavana makamu, yani hapa kutachimbika hapa.
Basi wewe mwenyewe unajua tena kama kichwa kikifika nafasi kama na hii ni lazima.
Na unaambia raia nini ambao wenda wateja wako, unawaambia neno gani kuhusiana na hiki unachokifanya hapa?
Ndiyo naambia raia yote ya territoire ya Fizi waniunge mkono kwa hii kazi ambayo niko nafanya. Naonesha maendeleo, naleta maendeleo, donc wanisapoti juu hii kitu iendelee mbele. Naomba kwa kubwa wa vile yetu ya Baraka wanilindie hii kitu na walinde wateja wote ambao watakuwa nafika hapa. Naomba sécurité ikuwe vraiment, kwa sababu watu wengi watakuwa napenda kubaki hapa hata na usiku watarudi, lakini naomba kabisa kwa viongozi wa kuweka security ikuwe zaidi sana, juu isikuwe njiani mtu anatoka hapa waanze kukamatiwa mule mumanjia mule. Ile naomba sana ku viongozi wa mji.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Open Mic za Didas TV, tulikuwa na mzee Isa Patrick ambaye ni bose wa beach ambalo linaitwa Snack Beach. Tukiwa tumehojiana naye kuhusiana na kile kinachoandaliwa mahali hapa, ni kwamba ni watakieni kila la ziada. Tukutane tena tukijaliwa. Kwa majina naitwa Machumbe Tungano Lami Crystal, upande wa kamera ni wake Wilson. Kwaheri.